Mara kadhaa anaota akiwa anahubiri au anashuhudia watu. Mwanangu, uongo ni kweli?
Yaani kama tulikuwa tunamwombea mtu kapotea, tunamtafuta mtu kapotea, tunamwombea, tunamwombea, nikawaambiaje, nyie tuweni na imani tu. Kuna nyimbo tulikuwa tunaimba, tukasema tuimbe hii nyimbo tutamuona tu. Tukawa tunaimba ile nyimbo, mara kweli tukamuona, tukaambia yule pale kaja, ndio hapo nikastuka.
Chapia Yesu makofi. Mwanao yule. Na wewe mama wanakutumia, wanakuchukua. Wanakuchukua. Na wameiba nyota yako muda mrefu sana. Yuko tu nyumbani. Wewe ndio umejenga kale kanyumba. Si ndio umejenga wewe? Kinyumba cha nyuma na huku mbele. Lakini kama haijaishaisha bado. Huyu kwa kuwa anampenda Mungu, Mungu atabadilisha historia yake. Lakini kwa namna ipi nataka nikuambie. Cha kwanza unatakiwa kuachilia. Namba moja, sahau ambao unawahisi. Kuhisi ni moja ya dhambi mbaya pia, hata kama kuna ukweli. Cha pili, Mungu ana mpango na huyu mtoto. Ndio maana ndani yake kuna kiu kubwa ya kumpenda nani? Ya kumpenda Mungu. Huyu mtoto atakuja kumtumikia Mungu katika mazingira hayo ambayo wewe huyategemei. Na unatamani. Uongo ni kweli? Uongo ni kweli? Mara nyingi tunaona unaotaka kama unahubiri. Uongo ni kweli?
Kweli.
Kilichoharibu ni zile sindano ngapi? 5 alizowekewa. Kwa sababu alimchoma sindano huku hajui anaumwa nini. Kile kinachosababisha amekuwa hivi. Alimpiga sindano kali ambazo na hata sindano ya kwanza ilipochoma ilikuwa na maumivu sana siku ya kwanza. Si ndio? Ambao hawajui ni sindano ya kitu gani. Ndio walikwenda kupanda mbegu nyingine. Majaribu mengine Mungu anaweza kumruhusu mjaribu wa kujaribu ili kupitia lile jaribu kuitafute njia yake, na atakapokutumia kwenye njia yake ukawe shuhuda. Kuna mambo ni magumu kibinadamu kukubali, lakini Mungu anayaruhusu ili mwingine ajifunze kwamba ulivyo pia unaweza ukabadilika. Huyu atatembea kidogo kidogo, lakini huyu atakuja kumtumikia nani? Mungu. Na atakapokuwa anaanza kutumika, ndio watu wengi nao watabadilika, na yeye ataendelea kufunguliwa. Mama, unanisikia? Unanisikia? Mwanangu, unaamini huamini?
Naamini.
Na unakubali?
Nakubali.
Sasa wewe achilia sasa. Unasema?
Kila siku ndo anavyoongea.
Kila siku ndio
Kila siku.
anafanya nini? Ndio anavyoongea.
Kila siku ndo anavyoongea. Mimi mama nitafunguliwa tu, kuwa na amani
Chapia Yesu makofi mengi. Kwa yeye ana imani kubwa, mama ndio ana sononeko.
sana.
Ni kweli lazima mzazi asononeke, lakini sasa usiwe na masononeko tena. Mwambie Mungu, sasa ni wakati wako. Tenda kama ulivyokusudia. Imeisha. Mpe support binti yako. Akisema nenda kwenye maombi, kopa, fanya nini, mtoto aende, mpe support. Huyu atafunguliwa hatua kwa hatua na utamwona Mungu. Na akikwambia mama ninunulie Biblia, mtafutie Biblia. Usimpeleke kwa waganga. Usimletee madawa ya waganga. Mtu yeyote akisema bana twende, mwambie sikiliza, kwa Mungu imetosha.